Lofty, ni kweli kwamba hospitali hii inahudumia wagonjwa kutoka kaunti 7. Kumbuka kwamba awali hospitali hii ya rufaa ya kaunti ya Nakuru ilikuwa ni hospitali ya rufaa ya mkoa wa Rift Valley, ikiitwa Rift Valley Provincial General Hospital. Kwa hiyo wakati ambapo tunazungumza, hatuzungumzi tu kuhusu wagonjwa kutoka kaunti ya Nakuru, bali wakazi kutoka kaunti za Baringo, Samburu, wengine Kericho, Narok, Bomet na kaunti zingine ambazo ziko katika eneo hili la bonde la Ufa wamekuwa wakija hapa kutafuta huduma. Na kwa sasa kinachoendelea ni kwamba shughuli zimeanza kurejea polepole, manake wale ambao wameanza kufanya kazi ni wafanyakazi wa kandarasi, contractual officers, ambao wanafanya kazi hapa na si wanachama wa muungano ama miungano ya kutetea haki za wafanyakazi. Hivyo basi wao hawana budi ila kufanya kazi. Awali nilizungumza na afisa ambaye anasimamia hospitali hii, anaitwa Joseph Mburu, ambaye aliniambia kwamba yapata 50% ya wauguzi hapa ni wauguzi ambao wamepewa kandarasi pengine na hospitali yenyewe, na wengine wamepewa kandarasi na serikali ya kaunti. Hivyo basi wao hawana ile haki ya kushiriki katika mgomo ya wale ambao ni permanent and pensionable ambayo imekuwa ikiendelea. Ila tunapozungumza, hata kama shughuli hizo zimeendelea, bado jambo ambalo tunaona ni kwamba shughuli zinaendelea pole pole sana. Selemani atasema kwa kipole, lakini ndio shughuli inavyoendelea hapa pole pole tu. Watu ambao walifika hapa mapema awali kidogo, wakati ambapo walikuwa wanazua rabsha wakisema kwamba waregeshewe pesa zao, manake walifika hapa wengine saa 11 asubuhi, wengine saa 12 asubuhi, na tulipokuwa hapa mwendo wa saa 4 hawako wamepata huduma. Na ndipo tukazungumza Dr. Mburu akasema kwamba haelewi ni kwa nini kwamba wale wafanyikazi wa kandarasi hawakuwa wanaendelea na kazi. Hata hivyo pia kuna wale ambao wanasisitiza kwamba hawapati huduma. Kuna mzee ambaye nitakuwa nikizungumza naye hapa, ni mzee ambaye amekuwa akitafuta huduma pale katika ile eneo la wagonjwa ambao wana kisukari, na anasema kwamba hajaweza kushughulikiwa. Alafu pia nitakuwa nikikusomea taarifa ambayo ilitoka kwa gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui kuhusu mgomo huu wa wauguzi na maafisa tabibu ambao unaendelea hapa. Mzee wangu, naomba tuzungumze tafadhali, njoo hapa karibu, nieleze jina lako alafu niambie, unasema kwamba hata baada ya shughuli kuweza kurejea polepole tu wewe haujaweza kushughulikiwa, imekuwa vipi? Anza kwa jina.
Kwa majina naitwa Francis Gachanja Chege, nimetoka Nakuru Lanet Dodori location, na nilikuwa namleta mamangu ambaye ana miaka 88, hata hawezi kutembea, labda kumkamatilia ama nichukue wheelchair.
Francis, umetoka wapi?
Na mpaka sasa toka asubuhi wamekataa, wamekatisha sisi pesa shilingi 100 ya service.
Vaa mask tafadhali.
Tumelipa shilingi 100 ya service. Tunatumwa kwa daktari ambaye kama mimi nimetumwa kwa diabetes room number 28, na kufika kule room number 28 hakuna mtu ya kutuhudumia. Basi nimechukua hatua, nimepiga simu kwa namba ambayo wameweka kwa screen, kwa nini wanasema tuulize kama tuna corporate tunapiga, na nimeshajaribu kupiga naambiwa hakuna service huko. Sasa tumeshindwa sisi kama wagonjwa wetu tutapeleka wapi?
Kwa hiyo unaonyesha kwamba huduma umeambiwa kwamba hautapata kabisa, na kuna watu wengine ambao wako katika eneo hilo bila shaka, na hapa kuna hawa wafanyikazi ambao wameanza kazi, hawa wafanyikazi wa kandarasi hawako katika upande huo wa pili.
Sijawaona mimi, hakuna mtu nimeona pale. Kuna hata mmoja pale ya diabetes na room number 28.
Umekuwa ukija hapa kutafuta huduma hizo za diabetes kwa muda ama kwa muda gani, pengine how many times in a week or in a month, na umekuwa ukipata huduma hizo kwa miaka mingapi sasa?
Nimepata kwa mwaka mmoja, niseme kama miaka miezi 9 8 hivi mamangu akuwa nikimleta hapa. Na mimi pia ni mtu ya diabetes, nimewahi kuwa last year hapa na nikadimitiwa, na mpaka sasa naendelea kunywa dawa. Lakini kwa sasa huyu mama amezidiwa sana, ndio kusudi nimemleta mara ya tatu. Yeah.
Una uwezo wa kumpeleka katika hospitali binafsi?
Sasa sina uwezo, manake nilikuwa kusudi nimekuja katika PGH, manake sina uwezo wa kumpeleka mahali pengine. Yeah.
Asante sana mzee wangu, na natumai kwamba utakuwa ama mgonjwa wako atapata nafasi ya kushughulikiwa. Ila Lofty imepata tu kutoka kwa mzee ambaye anasema amemleta mamake mzazi hapa, ila kufikia sasa bado hajapata huduma. Naomba nisome taarifa ya gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui ambaye aliweka katika mtandao wake wa Facebook hiyo jana, akizungumza kuhusu hili, na ni taarifa la kimombo lakini pia talisoma kwa haraka sana. Kuna mahala ambapo inasema we have dutifully supplied quality PPEs without fail, initiated promotion and redesignation in line with our commitments, to mention but a few. Whereas the county government of Nakuru has met its obligation We regret to note that the intended strike on the basis of solidarity with other counties will be in bad taste. It will expose our residents to the unnecessary risk of unavailable medical care. Gavana Nakuru hapa Lee Kinyanjui ni kipande tu cha taarifa yake ambaye alisema kwamba kaunti ya Nakuru imekuwa ikijituma katika kuhakikisha kwamba vilio hivi vya wafanyakazi ama wahudumu wa afya vimezingatiwa. Anasema kwamba serikali yake ya kaunti pia imekuwa ikilipa ile bei ama huduma za matibabu kwa wagonjwa ambao wamekuwa wakiathirika na ugonjwa wa corona. Kumbuka kwamba corona ndio sababu kuu ya wahudumu wa afya kugoma. Ila pia nimezungumza na baadhi ya maafisa wa vyama vya kutetea wafanyakazi, haswa chama cha kutetea wauguzi na pia chama cha kutetea maafisa matabibu, ambao wanasema kwamba si kweli, na pia wanasema kwamba licha ya hawa wafanyakazi wa kandarasi kurejeshwa kazini, manake wao hawana hiyo haki ya kugoma, manake si wanachama wa chama cha kutetea haki, bila wao pia wanakuwa wakipatana na changamoto zizi hizi, hatari ya corona, hatari ya maambukizi, hatari ya kuambukiza familia yao. Hivyo basi wanasisitiza kwamba wanahitaji bima ambayo wanasema comprehensive life cover pia, manake wengi huenda wakaathirika na wengine kwa bahati mbaya wanapoteza maisha. Kumbuka kwamba tangu mwanzo wa virusi vya corona tumepata kuona wahudumu wa afya wasiopungua 32 nchini wameaga dunia kutokana na virusi hivi, na ndio maana wanasema kwamba sasa imefika wakati ambapo wao watatetea haki zao, wanataka zile PPEs, wanataka pia waweze kupatiwa ama wengine wao waweze kuajiriwa. Lakini kumbuka kwamba pia wakisema kwamba waweze kuajiriwa zaidi ili waweze kupambana na virusi hivi, kuna zile kaunti ama kuna zile afisi za serikali ambazo sasa zinasema kwamba baadhi ya matatizo kama alivyosema Daktari Aman wa Wizara ya Afya, ni kwamba baadhi ya matatizo ambayo yanaendelea ni matatizo ambayo yamekuwa tangu kitambo. Kwa mfano tatizo kama la kuweza kuongeza madaktari si tatizo ambalo tu linaweza likasemekana limetokana na corona. Hivyo basi ndio hali ilivyo katika kaunti ya Nakuru. Wagonjwa hapa katika eneo hili hapa nilipo kwa sasa mimi ninavyoona ni kwamba wamepungua, kumaanisha kwamba shughuli inaendelea, lakini inaendelea pole pole sana. Manake wale ambao wanafanya kazi ni wachache mno, manake ni wale tu ambao wapo katika kandarasi ya hospitali na kandarasi ya kaunti. Wale wengine wote wameweza kusitisha huduma zao, na basi tutafuatilia tu tujue mwisho hatma ya mgomo huu utakuwa ni upi haswa kwa wakazi wa zile kaunti ambazo wenye viongozi wa kaunti wanasema kwamba